Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Bwana ndugu yangu, kwanza nashukuru kwa kunitoa wasiwasi. Kwa sababu gani? Wakati nakuja hapa nilikuja kikomando, yani nataka katika miti.
Nilikuona pale kwenye kitu unaruka.
Na dokta mzima eti nanyata vile, si utoto huo. Haya. Kingine nikawa nawaza, wewe bwana kama unanipigia simu nije huku. Huyu sio anaenda kunichoma ngili kwenda kunikamatisha huyu.
Hapana wasiwasi wako.
Ah, ulikuwa wasiwasi wangu. Basi ndio hivyo nikawa nafikiria hivyo. Sasa kama kesi wameshaipata watu wengine, mimi ndugu yangu umenipa kidogo matumaini.
Lakini sio kiwewe.
So kiwe kwa sababu akili yangu ilikuwa kidogo nataka ku lose control.
Nakuona kuna wakati mwingine kama taila, kuna wakati mwingine kuna kufanya vitu vya ajabu ajabu, nikasema huyu jamani dokta au ndo pombe amelewa, lakini nikagundua kwamba tangu siku ile haujalewa tena, ila unayoyafanya ni kama taila. Tulia, cool down.
Haujaongopa.
Na taarifa zako ninazo. Nasikia ulikuwa unataka kukimbia utoke hapo uende Kisaki, sijui umeelewa vizuri sijui.
Baba aliyekupa hiyo siri ni nani? Kwa sababu wewe unaonekana ni mpelelezi.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo mipango yako yote ulikuwa ukiiseti, mimi nilikuwa naijua. Kwa sababu mimi ukiachana na fundi umeme, mimi naitwa nyumbu.
Mpelelezi.
Yaani nyumbu ni kama vile sungusungu wa mtaani kwetu. Ukifika pale mtaa wa Ugombolwa, ukiuliza tu bana nyungu, chumvinyingi, unanipata. Mimi askari kidole, unaelewa? Kwa hiyo naweza kufanya uchunguzi wangu wa chini kwa chini nikagundua kwamba yule anataka kunikimbia.
Ni kweli kabisa, nishatafuta madalali konki. Ile sehemu nitaka niiuze tena kwa hasara kabisa, hospitali pamoja na nyumbani nipauze pote kwa hasara. Alafu mimi niondoke zangu nirudi zangu mkoani Kilosa,
Anataka kufanya hivi, ndio maana nikakuita nikwambia ondoa pressure, hautaki kukimbia, so lishakuwa limebadilika. Yaani tumescape from Sobibo. Kwa hiyo ili swala lishakuwa linahusika na wale walioshobokea kuingia katika kijiji cha watu pasipo utaratibu.
wanaita dundo.
Dundo yameshobokea dundo. Kwa hiyo kama dundo ameshobokea, waache walivae. Sasa tunaangalia kama kuna ruba au kuna 200 watajua wenyewe.
Amani ipo kwa 99%, naweza kusema nimeshavuna hadi 30 sasa hivi. Kwa hiyo chanzulu sasa hivi ningekuwa nimerudi zangu nimepumzika, ila kwa sasa hivi nitakomaa hapa hapa.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wewe usiondoke, na mimi mwenyewe hapa nilipo najifanya nashikilia ili bango mpaka wale watu waende jela. Wakishakwenda jela narudi na mke wangu Dar es Salaam. Na nimekoma tena, siwezi kutembea na shemeji yangu.
Hata mimi mwenyewe najuta kwa nini mkuwa na urafiki na wewe.
Nimejifunza. Basi tukusaidiana maisha tu.
Ndio hivyo tena.
Basi sawa bana ndugu zangu, sasa nataka tuona kama tuna nini.
Kwa hiyo nyumbani hamna mtu kwa hiyo.
Wapo serikali ya mtaa huko ninavyokuambia.
Wewe ndo amekuacha wewe.
Yaani mimi hapa nimeambiwa linda nyumba. Kwa hiyo hapa nalinda nyumba afu baadaye baadaye nikaenda kwa serikali ya mtaa kusikilizana ya kwaje.
Haya ndugu yangu.
Basi sawa bana. Sawa, sawa ndugu yangu.
Sawa, sawa ndugu yangu.
Hiyo tumescape hiyo.
Hiyo umecheza kama Pele.
Kama pelege. Sio kama yele au Basi sawa, haina shida.
Ano, Pele. Pele. Haya, nzuri hiyo.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula.
Shamba hiyo. Achukulia poa, anatembea na anadundika dundika kabisa. Usimtumba kabisa buku la beach boy vipi yule? Sasa usiuchawi rafiki yangu. Nimepoteza nguvu nyingi sana leo.
Lakini nilichokifanya ni upuuzi mtupu. Ah! Sema fresh. Leo misheni nimefeli. Ila siku nyingine nitawini.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona mekinu.
Jamani, kweli Mungu amtupi Mola wake kiukweli. Yaani leo tunaonana huku kijijini. Siamini macho yangu. Hebu ngoja nafikiche kidogo. Ni wewe. Ni yeye. Haya sasa. Kule siku hilo ulinikosea sana. Tena mbele ya shoga yako, ukasema eti kanigia simu yako. Huyo shemeji hajatulia. Sijui nini na nini, lakini nilikuona tu kwamba ulikuwa na mapepe, ulikuwa muoga, lakini sio kama unipendi. Sina ubaya huo. Mimi ni handsome boy. Unaelewa? Professor J huyo hapa, mwangalie. Zari la mentari limetokea wakati mie na njaa, mkumbuke yule. Alafu niangalie sura yangu. Okay, tuachane nayo. Siku ile uliyabananga ukataka kuyabwabwaja mengi, lakini ndoa imefungwa na mshipi ule wa kuvulia kambale, haijaweza kukatika. Lakini bado na lengo na wewe. Kiufupi tu nisizunguke sana, mimi nakupenda, yaani nakupenda kuliko wanawake wote duniani. Tena ninachokipenda zaidi, una vitobo wewe dada, una vitobo vingi sana. Una kitobo kwenye kipua hapa, una kitobo kwa hapa, una vitobo vingine maeneo hapa Nimetokea tu kukupenda, siwezi kuzuia. Alafu na huo mdomo wako, huo mdomo unapobinyua binyua kia Mungu na Mtume, na mdomo ulipokubali hiyo nini, nasemaga sijui wanja si ndio lipstick. Mdomo mwekundu kama umechinja jogoo mwenyewe, yani kwa mdomo umefanya kachwe ukabaki na mirangi rangi ya midamu. Lakini sasa ukibinya namna hiyo tunampata platinum, diamond, tunamuona kabisa huyo hapa. Sasa usibinye binye midomo, wewe ni mzuri. Unaweza kuwa unafanya hivi kidogo, inaonekana ipo katika romantic. Nakupenda sana.
Basi sawa.
Naona aibu. Mtu akiniambiaga hivi zako hivi. Unajua mtu nikitongoza kana bahatisha. Unaelewa? Sasa mtu akiniambia nimekukubalia naona sasa anza kunyoka kwenye kutongoza. Mimi niseme nashukuru Mungu. Nakushukuru pia kama wewe umeweza kunikubali. Aya. Unakaa huku?
Mimi ndo nimezaliwa huku, nimesomea huku, ndio maana mke wako nimemjulia huku.
Ndio, ndio maana shoga yako. Na nikiangalia sura yako pia ilivyokuwa nyekundu nyekundu kidogo, lotion hizo top limoni, Ukichanganya na udongo huku, naona kabisa yani kumbe unafanana na udongo wa kwenu. Hongera. Hongera sana. Una udongo wa maka. Yaani kifupi wewe ni mzuri zaidi. Sasa tusiongee sana. Unajua kumbe nimekuja kwa wakwe zangu, pia mke wangu yupo huku na mashemeji zangu, asija kaona nimesimama na mwanamke muda mrefu naongea naye na nini. Mambo yakaanza kuharibika tena kama siku ile. Naomba nisaidie namba zako za simu.
Sasa nikuandikie.
We. Naijua hiyo. Mwenyewe anakuambiaga hiyo inalipiti hiyo, hiyo inajirudia yenyewe hiyo, ujinga wako umetoa tena mara ya pili. Yayu imepotea. Naishikilia ngingi ngingi, andika namba hapo. Sikupi. Hapo hapo andika namba. Kwa mjini mnatamani nipoke.
Hai hapo.
Umekwisha. Ngoja nikubipu. Mwisho 59 Andika chumvi nyingi hapa. Okay sawa. Kwa hiyo sasa wewe umekuja kutembea tu au kuna shida?
Huku kuna mdogo wangu anachezwa.
Leo. Kuchezwa ndio nini?
Anafanywa ngoma yani. Si unaelewa hivyo?
Kwa kwetu kule Rufiji tunasemaga labda tunapiga spoti au kinyantindili au unyago. Sasa nyinyi Wazalamu nyinyi, wewe si Mzalamu ulisemaga Kwenu mnachezaga mdundiko, mkidigi?
Huo huo.
Mimi nikajua labda kuna rushalo na nini, mambo ya mjini mjini.
Ndio upo.
We kuna mziki? Hiyo safi hiyo. Sasa sikia, hizi namba zako nitazitumia kwa muda huo sasa ikiingia kiza. Ushanielewa eh? Nitakuja pale kwenye kigodoro alafu mwisho wa siku nitakupigia simu. Tutafute nyuma nyuma ya nyumba. Najua kuna kuwaga na mapipa ya maji. Pale pale paka nacheza na wewe kwenye mziki hivi mshikia mapipa. Kumbe tunamaliza yetu. Au unalionaje hiyo?
Haya, karibu.
Basi sawa. Nitakupa hela, mimi hela nazo. Sawa. Wewe nikudanganya nini bwana? Basi sawa. Acha nikuache. I love you.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme, oh, fundi umeme, ah, fundi umeme, oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata.
Ah, bwana shemeji.
Bana.
Vipi uko utokako ndugu yangu? Maana yake ulivyonipigia simu sijui bana kuna watu sio wamekuta begi sio kitu gani, nikasema hata acha kwanza arudi alafu nipate majibu kamili. Nikasema ngoja kwani niende kwenye bao alafu nikirudi nitakukuta mrudi nyumbani nikuulize haya kunaendeleaje huko?
Shemeji, mimi nimetoka kule kwa mwenyekiti kama nilivyokupigia.
Hey shit you come on nigga. Yeah. Hey vampire. Hi. Ukimwangalia dada huyu jamani tumemzika kafufuka. Sasa anakutokea mtu mbele hivi hivi.
Naomba umwambie kakaangu kuwa wewe ndio umesababisha kifo changu.
Yeah.
Umeona bana? Kwa hiyo shemeji,
Wachina hapo sasa hizi wangekuwa wanaongea hivyo Kichina kwa sababu hawaelewi. Maana unakuja mfumo wa mwanamke, unakuja mfumo wa mwanaume. Sielewi mwenzangu umejipangaje. Alafu nikwambie kitu shemeji, sihusiki na chochote mimi. Sihusiki na kifo cha mtu yoyote. Mimi nipo tu na maisha yangu. Umeelewa vizuri?
sasa mimi nazungumza hivi shemeji, na wewe unaingiza tena mambo yako.
We unanitaka nini wewe?
Eh? Kwa hiyo shemeji, mimi ni shemeji.
We. Mama! We!
Dokta. Dokta.
Ndo yeye. Huyu ndo yeye.
Naomba ukamwambie kakaangu kuwa wewe ndio ulioniua.
We, siendi. Nani alikwambia mimi nikajipeleke mwenye jela? Nenda mwenyewe kama uliweza kuja kwangu, na wewe unaweza kwenda kwa kakako. Nenda mwenyewe ukamwambie. Mimi siendi. Ana masiala huyu.
Kiraka gogo. Kiraka gogo. Mama! Mama we! Nakufa!
Jamani, roho yangu, roho yangu, jamani, roho yangu.
Mbona umekuja peke yako pasipo na mziki? Sisi tunategemea kwamba wewe unakuja na mziki alafu umekuja peke yako.
Mziki upo nyuma kuna kuja kaka. Nimeona ni bora nitangulie mimi. Kwa hiyo nimeshindwa kupanda gari la mziki. Unajua wanaume mule wamejaa.
Shoga zangu, mbona mpaka sasa hivi muziki haujafika? Maana mimi sielewi, maana shajikoki shoga zangu hapa nimechukua kijola cha bi mkubwa leo, nijishaosha maana leo ndo siku ya kupata bwana kwa kijijini, si unajua?
We naye mambo ya shughuli.
Nini?
Baadaye ungetulia nyumbani kwenu kule, mama anaumwa, umemwacha mama yako unakuja kwenye mambo ya shule.
Kwani kumwako mimi niko kuja kulala hapa, kwani sinaondoka au? Wewe naye shambenga tu, fanya yako.
Kwa mziki upo njiani unakuja, nimetangulia mimi. Hakijaribika kitu.
Ah, okay. Ah, lakini kwenye nyumba dada kuna shida ya umeme. Tangu jana. Jana niliweka umeme wa kutosha tu, niliweka luku nyingi tu. Lakini umeme hauwaki, yani nyumba nzima hapa. Na mziki unavyokuja hapa itakuwa ni tatizo, yani sijajua tunafanyeje. Na majirani wapo unajua ni wanoko wanoko. Kwa hiyo nafikiria hapa yani mziki utakapofika sijui itakuweje. Maana umeme unasumbua, nyumba nzima hauwaki.
Aise.
Ah.
Ila hakijaribika kitu. Kuna fundi nilimuona hapa kijijini kaja kwa wakwe zake, ila namba zake ninazo.
Yeah.
Ngoja nimcheki hapa, nimwambie kwamba aje nyumbani turekebishie.
Mimi mwenyewe hapa nataka nijikoke hapa shoga yangu leo niondoke na DJ.
We DJ wangu shoga.
Uzima ovyo.
Halo.
Yeah.
Unafikiri wewe DJ nyie mtampata?
Wewe naye una nini?
DJ anataka watu kama nyie. DJ anataka watu wenye nyunga zao kama mimi mpo. Ha!
Fundi yenyewe ndio yule ninayekwambia sasa.
Ndio yule.
Sasa sija tena kimbia kitu gani jamani?
Una uhakika?
Ndio yule mimi fundi ninayekwambia hapa, nampigia simu aje tucheke.
Kulale. Kulale. Ya leo kali. Akija hapa namtia kiatu cha uso. Mpaka adabu imkae. Anaumwa yule. Eti mwana wewe unatakiwa kuambia kaka yangu kila kitu. Wewe na mwenzako kwa kitu ambacho mmenifanyia. Hivi anaona kama vile kazi rahisi unatoka hapa. Kaka yake Maina fyoko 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 fyoko. Kama unaweza kunitokea, si ungetokea kwa kakako umwambie kila kitu. Kaniboa kanitibulia sana siku. Hapo hata siamini, nahisi kama vile naota. Na nilikuwa nishaondoka. Mtume Rasuli. Si tulikuwa tushayamaliza haya, sitaki ushaniagiza nende nikamwambie kaka yako kila kitu. Sasa mambo gani haya ukimbia kimbia kama upepo? Wewe unaonea huruma mwenzako, nimekimbia kwa miguu kutoka kule mpaka huku. Kwa nini wewe usingekimbiza kwa miguu? Una kazi ya kuyayuka yayuka tu. Una ben beni. Bwana utakavyoamua wewe, poa tu.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu Wanamshangaa fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui.